Katika vitu ambavyo vinakosti watu hapa duniani ni mauzauza wanaofanya kwa siri, alafu wanaamini wamemaliza. Umemdhulumu mtoto wa mtu kwenda kusoma, ukiwa wewe unapaswa tu kumwekea signature, mkopo wake upite au fomu yake ya kwenda kusoma ipite, posho zake za kimsingi anazopaswa kwenda kulipwa akiwa kwenye training umezuia kule unakofanyia kazi kwenye taasisi. Uwe na hakika dhambi ulioifanya, yani kama safari ya Tanga, waja leo leo waondoka leo leo. Nataka nikuhakikishie inaenda direct nyumbani kwako. Dhambi yoyote ukiifanya posta, unakaa Bagamoyo Makurunge, dhambi iko mlangoni kwako. Umeifanya Ulaya, dhambi itarudi nyumbani kwako kwenda kukusubiria. Kama unapenda watoto wako na unavyowatapeli, I love you, I miss you baby, oh my queen, oh my king, uongo mtupu kama utakuwa unafanya mauzauza kazini. Na mimi nataka nizungumze juu ya swali la kitheolojia ambalo we have to ask ourselves. You have to ask yourself. Lazima ujiulize wewe mwenyewe, ni mambo gani unayoyatuma nyumbani kwako kila siku?